Tumeona uzoefu wa miaka ya nyuma na hasa mwaka jana tulipowaachia wale kwa msamaha wa Mheshimiwa Rais, matukio tena huku yalianza kuchangamka mtaani, na hii ikapelekea tuanze kujiuliza kuna nini. Na kwa kweli kila tuliowakamata, kila ukifanya msako ukikamata wahalifu 15 unakuta kati ya hao mmoja wawili hasa kwenye miji ni wale walioachiwa kwa msamaha wa rais. Kwa hiyo imekuwa ni tabia hiyo, na bado tunafikiri kumwachia ni kujaribu kuona, kwa sababu kweli gerezani si mahala pa kudumu pa kuishi mtu, na njia hizi nyingine kuadhibiwa na kumaliza kifungo, lakini pia endapo umeonyesha tabia njema kwa kutumia sheria ya magereza kumwachia mfungwa kama ameonyesha tabia njema, ni vitu ambavyo hatuwezi kuviacha kuvitumia, tutafanya hivyo. Lakini sababu nyingine kama tulizozieleza za kihistoria ambazo haziwahi kutokea ni kwa mara ya kwanza sasa Mheshimiwa Rais amewaachia watu wenye umri mkubwa sana, lakini pia amewaachia wale walioumwa kwa muda mrefu magonjwa yale ambayo hawawezi kupona leo au kesho. Amefanya hivyo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini shukrani hizi na wenzetu hawa wanaoachiwa wazione kwamba zina thamani sana kwao, na kwamba tunapoachia, serikali inapoachia, Mheshimiwa Rais anapoachia, waone kwamba wanapaswa kujutia makosa yao na wasirudie kufanya makosa, waende wakae watu wema, kwa sababu kule gerezani wamepata mafundisho, wamejifunza namna ya kuishi vizuri na jamii. Kwa hiyo niseme tu rai yangu kwao ni kwamba wasirudie kufanya makosa, lakini na sisi kama serikali tutaweka utaratibu wa kuwasimamia na kuwafuatilia katika kipindi cha kutosha, ili kama wanajihusisha na matatizo haya na makosa ya jinai, kabla hawajafanya makubwa zaidi, tuwarudishe gerezani, kwa sababu sheria pia inaruhusu kufanya hivyo.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
9 Disemba mwaka 2021, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Hili ni tukio muhimu na la kihistoria kwa taifa letu, na katika maadhimisho hayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kutumia madaraka aliyopewa chini ya ibara ya 45(1)(d) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametoa msamaha kwa wafungwa 5704 kwa masharti yafuatayo. 1. Wafungwa wote wapunguziwe robo ya adhabu zao baada ya punguzo la kawaida la 1/3 linalotolewa chini ya kifungu cha 49(1) cha Sheria ya Magereza sura ya 58. Wafungwa hao sharti wawe wametumikia robo ya adhabu zao gerezani na wawe wameingia gerezani kabla ya tarehe 9 Oktoba mwaka 2021, isipokuwa wafungwa walioorodheshwa katika sharti la pili la namba ya Kirumi 1 hadi 10. 2. Wafungwa wagonjwa wenye magonjwa ya kudumu ambao hawana uwezo wa kufanya kazi. Ugonjwa huo huo umethibitishwa na jopo la waganga chini ya wenyekiti wa mganga mkuu wa mkoa au mganga mkuu wa wilaya. Wafungwa wazee wenye umri wa miaka 70 au zaidi na umri huo huo umethibitishwa na jopo la waganga chini ya wenyekiti wa mganga mkuu wa mkoa au mganga mkuu wa wilaya. Wafungwa wote wa kike walioingia na mimba gerezani pamoja na wale walioingia na watoto wanaonyonya na wasionyonya. Wafungwa wenye ulemavu wa mwili na akili, ulemavu huo huo umethibitishwa pia na jopo la waganga wakuu wa wilaya, wa mikoa na wilaya. Wafungwa waliokaa gerezani kuanzia miaka 20 na kuendelea ambao wameonesha tabia njema, ikiwa ni pamoja na wale waliowahi kunufaika na msamaha wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wafungwa waliohukumiwa adhabu ya kuwekwa kizuizini ambao wamekaa gerezani kuanzia miaka 15 na kuendelea. Namba 2, aidha msamaha huo haujahusisha wafungwa wafuatao: wafungwa wanaotumikia adhabu ya kunyongwa na wenye makosa ya kujaribu kuua, kujaribu kujiua na kuua watoto wachanga. 2. Wafungwa wanaotumikia kifungo chini ya sheria ya bodi ya parole, sheria ya huduma kwa jamii na kifungo cha nje. 3. Wafungwa waliopatikana na hatia na kutuhumiwa kifungo kwa makosa ya sheria ya uhujumu uchumi na wale wanaotumikia vifungo vya makosa ya matumizi mabaya ya madaraka yao, utakatishaji wa fedha, rushwa na usafirishaji wa madawa ya kulevya. 4, wafungwa waliopatikana na hatia na kuhukumiwa kifungo kwa kosa la utekaji au wizi wa watoto, kupoka au kufanya biashara ya binadamu, yani human trafficking, kuwapa mimba wanafunzi na ukatili dhidi ya watoto. Namba 5, wafungwa waliopatikana na hatia ya kuhukumiwa kifungo na kuhukumiwa kifungo kwa kosa la kukutwa na viungo vya binadamu. 6, wafungwa wanaotumikia vifungo kwa makosa ya kujihusisha na namna yoyote ile ya nyara za serikali na ujangili. Wafungwa wanaotumikia vifungo vya makosa ya wizi, ubadhirifu wa fedha za serikali. Wafungwa wanaotumikia vifungo kwa makosa ya kutoroka au kujaribu kutoroka chini ya ulinzi halali au kusaidia kutendeka kwa makosa hayo na bado wangali wanatumikia adhabu hizo. Wafungwa waliowahi kupata msamaha wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao hawajatimiza miaka 10 tangu wapate msamaha huo. Mwisho wa taarifa yangu kwa umma.
Asante. Naomba kukaribisha maswali.
Usalimishaji wa silaha ni zoezi ambalo lilienda vizuri sana na tulitoa taarifa yake kwamba tumepata mafanikio makubwa katika kupata hizo silaha watu waliorejesha kwa hiari. Lakini bado tunaamini kwamba bado ziko silaha nyingine ambazo zinamilikiwa na baadhi ya wananchi kinyume cha sheria, na bado tunatoa rai kwamba ukijisikia unaweza ukaendelea kurudisha, lakini kwa sasa bado, pamoja na kwamba utarudisha wewe lakini kama katika misako yetu ambayo imeanza sasa na itakuwa endelevu, ukikamatwa utaingia kwenye matatizo makubwa sana, badala ya kutumia uhuru ambao ulitolewa na Mheshimiwa Rais kwamba wenye silaha wanaomiliki kinyume cha sheria wazirejeshe. Lakini hata sasa mtu ukijisikia una silaha ambayo unaimiliki na huelewi utaratibu wake ulivyoipatapata, ukirejesha unaweza ukawa uko salama zaidi kuliko ikija kukamatwa kwako kwa msako ambayo inaendelea kuanzia wakati ule nilipotangaza na mpaka sasa hivi inaendelea na itakuwa endelevu. Ila vitambulisho vya taifa tumeshasema mara nyingi. Mchakato tuko hatua za mwisho sasa kuanza kutumia kadi za uzao wa pili, ambapo sasa zitakuwa zinazalishwa nyingi sana na tutapata vitambulisho kwa spidi kubwa. Na kwa sasa hivi karibu kila mkoa kuna vitambulisho ambavyo wenye wanaotakiwa kuichukua vile vitambulisho hawajavichukua. Karibu kila mkoa, karibu kila wilaya viko vitambulisho watu wametengenezewa, lakini hawafiki kwenda kuvichukua. Kwa hiyo tusipeleke lawama tu kwa NIDA, lakini pia hata walioagiza hivyo vitambulisho wengine hawajafika kwenda kuvichukua. Kwa ni vizuri wananchi tukawa tunafuatilia kule ambako tuliombea ili tuweze kupata vitambulisho, na wengine ambao bado basi tunaendelea na mchakato wa kuvitengeneza. Lakini umeuliza hili jingine ambalo limesikika hivi siku hizi mbili toka siku ya Christmas tarehe 25 juzi, na limetokea, limetamkwa na kiongozi mmoja, Askofu Mwingira, na mimi nimelisikia kwenye mitandao lakini pia nimepata ile statement, nimepata ile clip, lakini sijasikia vizuri maana kama haina sauti. Bado tunaendelea kulifuatilia. Ni tuhuma nzito kwa kweli, ni tuhuma nzito sana, na zinapotolewa na kiongozi ambaye ni wa kijamii, aina ya jamii katika dini, lakini kiongozi ambaye ana umaarufu na anajulikana, tunapata shida kidogo, kwa sababu kama matukio haya yote kama alivyosema ndivyo yalikuwa yanatokea, ni kwa nini alikuwa basi hatoi taarifa kwenye vyombo polisi ili hatua ziweze kuchukuliwa kuwatafuta wahusika. Lakini yote haya yatokee, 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 wewe uko salama tu na kila kitu kiko salama tu, na baadaye unangojea tukio la Christmas ya mwaka 2021 mwisho wa mwaka, halafu unasukuma lawama kubwa hivi kwa kiasi hicho. Kama itakuwa aliyoyasema hayo ni kweli, basi tutahitaji atusaidie kutupa taarifa zaidi, kutupa taarifa zaidi. Na nafikiri pengine kwa kuwa bado tunautafuta uhalisia, lakini si vibaya pia RPC wa kanda maalum Ya Dar es Salaam, na kwa sababu tunafahamu kwamba yuko Dar es Salaam, kumtafuta ili tuweze kupata maelezo yake zaidi, kwa sababu tumesikia akiwa anazungumza na waumini wake, lakini tungetamani tusikie akiingia kwenye rekodi ili pale inapowezekana tuweze kushughulikia mambo yetu. Nchi yetu ni nchi inayoongozwa kwa utawala wa haki na sheria. Mtu hawezi kukaa akiwa ana hofu na maisha yake na pengine akaenda katika hatua kama alivyosema Askofu Josephat Mwingira, halafu likaachwa hivi hivi. Nadhani iko haja tupate zaidi na zaidi. Kwa hivyo kanda maalum wa Dar es Salaam, hebu wachukue hatua za kukaa na kuona wanachukua maelezo ya kutosha ili tuweze kushughulika na hao ambao yeye anawaita alivyowaita, lakini kama ni hapa hapa Tanzania basi tutajua ukweli wake uko wapi, lakini atusaidie na yeye kidogo, ambayo ina aspect tofauti tofauti, lakini kubwa ni ile ya urekebu, kurekebisha tabia ya hawa wafungwa kama walivyo kwa wengine tu, lakini ni pamoja na hawa ambao wamekwenda gerezani wakiwa na watoto lakini sasa wanatoka wanakuja uraiani. Kwanza liko jukumu la wadau. Wadau wako wengi sana, ziko NGOs zinazodili na kuwasaidia hawa, lakini pia ofisi zetu za wilaya, idara za maendeleo ya jamii pia huwapokea hawa na kuwafanyia counseling na kuhakikisha kwamba wanafika kwenye familia zao. Lakini jingine ni wajibu tu wa kawaida wa familia zao kuwapokea, kwa sababu serikali imekaa nao katika muda huu, inaamini kwamba wamerekebishika, na ndiyo maana inawaruhusu kuachia kwenda kuungana na jamii. Kwa hiyo ni jukumu la jamii, lakini pia ni jukumu la familia zao kuwapokea na kuwapa fursa zilizopo kuweza kujiingiza katika jamii na kufanya shughuli za kawaida za uzalishaji, lakini pia kujenga nchi na kujenga familia zao. Kwa hiyo kimsingi tuna ushirikiano mkubwa sana kwa mujibu wa sheria, lakini kwa mujibu wa utaratibu tu wa kibinadamu lazima pia tuweke mfumo ambao unatambulika wa kuweza kuwachukua na kuwaingiza kwenye jamii kwa utaratibu mzuri. Na tumekuwa tukifanya, na wako wadau ambao wamekuwa wakifanya sana hiyo, na hasa NGO, na nichukue nafasi hii kuwashukuru sana sana sana.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.